Na Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa, na nimefarijika sana. Kwanza nikushukuru sana kabisa, jua ziara zako zote za karibu nusu ya Tanzania ushaimaliza, lakini bado umepanga muda leo kwa kuja kuzungumza na sisi katika jimbo letu la Ilala. Umetupa heshima kubwa, umezungumza maneno mazito, umezungumza maneno ya maana kabisa, na wana Ilala wote wamekuelewa. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa. Lakini vile vile nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wewe kipindi chote hichi tangu umeanza kampeni ulikuwa mikoani, labda nikupe taarifa fupi tu ya hapa Dar es Salaam, ni kwamba mimi kwa jimbo langu la Ilala hili tangu tumeanza kampeni, wana Ilala wote wametukubali kwa 99%. Kila sehemu tunayopita, kila kata tunayopita tunakubalika na watu hawamtaki kabisa mbunge aliyekuwepo, hawawataki kabisa madiwani waliokuwepo, hawamtaki kabisa rais aliyokuwepo. Watanzania wamechoka kabisa, maisha yao yamekuwa magumu. Kwa hivyo nikupe taarifa mheshimiwa, kama ulivyosema kwamba kura nyingi zinapatikana mikoani, lakini tunakuahidi na Dar es Salaam na shahidi wangu Mheshimiwa Susan Lyimo na wabunge wote, katika kipindi ambacho mikoa ya Dar es Salaam itatoa historia kwa Tanzania ni kipindi hichi. Mimi nikuhakikishie mheshimiwa, Ilala tunaichukua kwa 99%. Wafanya biashara wote wametukubali, watu wote hata wa chama cha upinzani wamepigika sana. Wanasema mbunge wao katika miaka 15 aliokaa hana chochote cha maana alichofanya. Kwa hivyo wametuamini sana, na vile vile niwashukuru sana madiwani wangu kwa kunipa ushirikiano. Wote ni madiwani mashujaa, majabari, wanajiamini kabisa, na kila kata tunayokwenda watu wote, wananchi wote wa kata zote wamewakubali sana madiwani wa Chadema. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu mtarajiwa wa Rais, usio na wasiwasi, juhudi zako zimezaa matunda sana, juhudi za Mheshimiwa Lissu zimezaa matunda sana, pamoja na sera za Chadema, kwamba sera za Chadema zinalenga zaidi maisha ya watu, na sisi tunasema kwamba mambo yote tutafanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanafaidika. Mimi kwa kifupi kabisa niseme tu, kwa sababu ni mgombea jimbo la Ilala, mimi sasa hivi kama tunavyojua, kama zilivyo nchi zote duniani, kunakuwa na sehemu ndogo sana inakuwa ni kitovu cha uchumi. Kwa bahati mbaya sana, naamini kabisa chama kilichokuwepo madarakani kwa miaka yote haikujua thamani ya jimbo la Ilala, lakini katika majimbo yote ya Tanzania nzima, majimbo 254, hakuna jimbo muhimu, kituo cha kikubwa cha biashara cha Tanzania. Jimbo la Ilala ndio kitovu cha biashara Tanzania nzima. Mazao yote ya kilimo ya Tanzania nzima, mifugo na kila kitu, soko la ukubwa lipo Kariakoo. Bandari ya kubwa Tanzania ipo ndani ya jimbo la Ilala. Mahoteli makubwa yote, Serena, Kilimanjaro, New Africa, zote zipo Dar es Salaam. Wafanya biashara kubwa wote wapo Ilala. Kwa hivyo Ilala ndio sawa sawa na Guangzhou ya China. Guangzhou ya China inatoa bidhaa 70% za dunia nzima. Kwa hivyo mimi nimekuta Ilala ni Guangzhou ya Tanzania, lakini mimi katika muda wa miaka 5 hii nitaigeuza Ilala itakuwa ndio Guangzhou ya Afrika. Nchi zote za Afrika zitakuja kununua bidhaa hapa, na nimefarijika sana sana katika hotuba yako mheshimiwa, ulijielekeza zaidi katika biashara, katika kuwatetea wafanyabiashara, katika kuwalinda wafanyabiashara, na umeeleza kwa kirefu sana, na vile hasa kwa sababu senta biashara Tanzania ni jimbo la Ilala. Kwa hivyo maneno yako umeyazungumza pahali mwafaka kabisa, na mimi nikiwa mbunge wa hapa nitahakikisha tunawalinda wafanyabiashara, tunawalinda wamachinga, tunawalinda wenye bodaboda, tunawalinda mama ntilie kwa kuwapa mikopo na kuhakikisha kwamba biashara zao watafanya kwa amani na utulivu kabisa. Tutahakikisha kwamba Ilala linakuwa jimbo la aina yake. Kwa haraka haraka sana niseme kwamba Ilala inastahili kuwa jimbo la sekta ya biashara. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba barabara zote za Ilala hizi za ndani za vumbi za mawe tutaweka lami zote, tutaweka nguzo za umeme, tutaweka CCTV kamera katika kata zote, tutajenga vituo vya afya vya kisasa kabisa.
Tutaongeza shule, tutaongeza vituo vya polisi, polisi post, na tutafanya mambo yote ambayo itakuwa ni kivutio kikubwa kwa wafanyabiashara wa bara zima la Afrika. Kwa hivyo tuna imani kabisa, tumepokelewa vizuri sana. Hata hapa nyuma kuna watu wa magereji wote wana kilio chao kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tutajenga barabara mpya zote. Wenye maspea wanakaa wana changamoto zao nyingi sana, tutatatua changamoto zote. Tutakaa karibu na wafanya biashara, tutakaa karibu na Watanzania wote, watu wakazi wote wa Ilala, ili kwa kushirikiana pamoja na madiwani wangu na wakazi wote wa Ilala tuijenge Ilala mpya. Watanzania tunasikitika sana kwamba tuna maisha magumu, maisha yetu yatabaki kuwa magumu, lakini kwa sababu tunaendelea kuchagua chama hicho hicho, ili maisha yetu yabadilike, lazima tuwe na rais mpya, lazima tuwe na wabunge wote wapya, lazima tuwe na madiwani wapya, lazima tuwe na serikali mpya, ndio maisha yetu yatakuwa mapya. Bila kuwa na serikali mpya na viongozi wapya, maisha yetu hawezi kubadilika. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu, tarehe 28 kura zote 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 kwa rais wetu Mheshimiwa Lissu, kura za wabunge wote wa Tanzania nzima kwa wabunge wa Chadema, kura za madiwani wote Tanzania nzima ziende kwa madiwani wa Chadema.